Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Ali Makwiro, ni mratibu wa harakati au za vijana ambao wanamuunga mkono Rais Magufuli. Vijana hawa harakati yao inaitwa Jamii Mpya ya Rais Magufuli. Chanzo chake ni Mbagala, na ndugu waandishi wa habari, kama mtakumbuka, tarehe 29 tulifanya tamasha kubwa sana ambalo lilihudhuriwa na vijana zaidi ya 8,000. Tamasha hili lilifanyika hapa Dar Live. Lengo kuu lilikuwa kusherehekea kuelekea kutimiza miaka mitatu kwa Rais Magufuli. Tulifanikiwa na kumbuka na nyinyi mlikuwepo. Sasa leo ni tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2018, ambayo ndio siku Rais Magufuli aliapishwa. Sasa sisi kama vijana Jamii Mpya tukasema si vyema tukakaa bila kusema chochote. Ndio maana tukaita nyinyi wadau wa habari na sisi wahusika, basi mtusikilize nini tunataka kuadresi kwa nchi na nini tunataka tuadresi kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu waandishi wa habari, sisi vijana tumekaa tumegundua hii nchi tukisema tuwasubirie tu wanasiasa wao wanatusemea, wao wanatupa miongozo, kuna sehemu tunaona jamii ya chini ya watu maskini itaenda kukengeuka na itakosa maslahi yale ya msingi, kwa sababu kwa miaka mitatu tunaona vitu vingi sana Rais Magufuli anavifanya ambavyo vina maslahi kwa wananchi wa chini, lakini wamejitokeza watu wengi sana wakimpinga wazi wazi. Wapo wanasiasa na wapo sio wanasiasa, wakimpinga wazi wazi na wamekuwa maadui zake. Sasa sisi tunajiuliza tatizo ni nini? Sasa nchi kama nchi ina wanasiasa, lakini kuna watu wapo si wanasiasa, na inawezekana hata kwenye kwenda kupiga kura wengi washiriki kutokana na ubizi na nini, lakini wanaunga mkono au wanamsapoti mtu yoyote aliyechaguliwa kihalali na wananchi walio wengi, ambaye atafanya mambo ya maendeleo kwa maslahi yao. Sasa sisi ndo tupo kwenye kundi hilo. Sasa jamii mpya ni nini? Jamii mpya ni vijana ambao sisi tunaamini kwa anayofanya Rais Magufuli kwa miaka hii mitatu, mengi sana yatakuwa na matokeo baada ya miaka kadhaa ijayo. Sasa wanufaika ni nani? Wanufaika ni vijana ambao wenye umri wa kuanzia miaka 12 hadi 30. Vijana hawa watakuja kuishi kwenye jamii mpya ambayo itakuwa haina changamoto ambayo kama wanaokabiliana nayo jamii ya sasa hivi. Hiyo ndio hoja yetu ya kwanza kama jamii mpya. Lakini pia jamii mpya tunaamini kwamba kuna kundi la watu au kuna jamii ya watu tangu Rais Magufuli aingie ameweza kuibadilisha. Hapa tunazungumzia wale waliokuwa watumishi wanawatumikia umma wa Tanzania. Walikuwa wakiishi maisha ya ovyo ovyo, maisha ya anasa, maisha ya rushwa, maisha ya matabaka, maisha ya kujilimbikizia mali. Lakini tangu aingie Mheshimiwa Rais ndani ya miaka mitatu ameweza kuwabadilisha mindset zao, tabia zao na utendaji kazi wao. Wamekuja kuishi kiupya upya, ambapo kwa sasa wanaishi bila kuweka rushwa mbele, bila kuweka anasa mbele, wanawatumikia Watanzania kama inavyotakiwa kuwatumikia. Na sisi hapa tunaamini kwamba kundi hili ambalo waamua kubadilika na kuja kuishi katika misingi ambayo nchi inatakiwa watu waishi, tunasema ni jamii mpya. Kwa hiyo tuna makundi mawili, tuna makundi ya vijana ambao watakuja kunufaika kwa hii miradi yote anafanya Rais Magufuli. Alafu tuna watu ambao walikuwa katika mfumo, walikuwa katika nchi, aidha watendaji au watu wa namna yote, kwa namna moja au nyingine, mwanzo walikuwa wakiishi ovyo ovyo, sasa hivi wameamua kubadilika kutokana na Rais Magufuli anayofanya. Sasa sisi kama jamii mpya tunaamini kwamba kuna mambo mengi sana Rais Magufuli ndani ya miaka hii mitatu ameyafanya. Nyinyi ni mashahidi, waandishi wa habari, na wananchi wa kawaida ni mashahidi. Otherwise labda mtu awe hana akili ya kawaida, kwa sababu tunasema hakuna asiyejua ndani ya miaka hii mitatu Rais Magufuli ameifanya ardhi ya Tanzania, iwe kila sehemu inatifuliwa. Ukizunguka Tanzania sasa hivi kila sehemu ardhi ya Tanzania imezungukwa na miradi, kama sio barabara, kama sio madaraja, kama sio reli, kila sehemu tunayoenda tunaona kabisa kwamba ardhi ya Tanzania inafanyiwa uwekezaji. Hakuna asiyejua kwamba Tanzania sasa hivi kwenye anga yetu umefanyika uwekezaji mkubwa sana. Leo hii ndani ya miaka mitatu ya Rais Magufuli tumeshuhudia tuna tayari ndege 7 zimenunuliwa. Ndani ya kipindi kifupi tu tumeweza kulirudisha, kulifufua shirika letu la ndege la Air Tanzania. Limekuwa nalo sehemu ya kuingiza mapato ya nchi, lakini sehemu ya kuongeza utalii ndani ya kipindi cha muda miaka mitatu. Sasa nani asiyejua yote haya? Ni mtu ambaye anaweza labda anajishusha ufahamu au ana chuki binafsi na Rais Magufuli ndo anaweza kumkosoa. Lakini hakuna asiyejua uwekezaji wa kwenye maji unafanyika baharini, kwenye maziwa, kwenye mito vitu vinawekezwa. Tunaona meli kubwa kubwa zinaletwa, tunaona vivuko vikubwa vinawekezwa. Sasa katika kuboresha usafiri wa majini ndani ya miaka mitatu Rais Magufuli amewekeza vitu vingi sana. Lakini pia hakuna asiyejua hata vichwa vya Watanzania ndani ya miaka mitatu hivi vimewekezwa. Rais Magufuli ameleta sera elimu bure. Elimu bure ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawasaidia au vinawanufaisha maskini wa chini kabisa, kwa sababu hapo zamani watu wengi walikuwa wanashindwa kupeleka watoto wao kutokana na michango midogo midogo ilikopo mashuleni, kutokana na ada zilizokuwa mashuleni. Lakini tangu aingie ameleta elimu bure. Elimu bure ambayo inanufaisha zaidi ya Watanzania milioni 30. Hapa namaanisha nini? Kwa takwimu zilizopo tuna wanafunzi wa kutoka darasa la kwanza hadi la saba kwa wastani wa kila darasa moja milioni 1, ambao tutazungumzia zaidi ya milioni 8 wanasoma elimu ya msingi. Lakini tuna wanafunzi zaidi ya milioni 3 wanaosoma elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha 4. Kwa haraka haraka utakuja kuona kuna wanafunzi milioni 10 ambao wanafunzi wana wazazi wao baba na mama au mlezi. Ukichukua mara mbili na idadi ya wanafunzi utaona kuna Watanzania zaidi ya milioni 30 wananufaika na sera hii ya elimu bure. Na Rais Magufuli analipa bilioni 23.8 kila mwisho wa mwezi katika kugharamia sera hii ya elimu bure. Na ukiangalia ukichukua bilioni 23.8 ndani ya miaka mitatu utakuja kuona Rais Magufuli ashatumia zaidi ya bilioni 800 katika kuwatumikia, katika kuwafanya Tanzania maskini wapate elimu bure. Alikuwa na uwezo wa kutengeneza barabara ingeweza kutoka hapa Dar es Salaam ingepitiliza hadi Mwanza, lakini akasema hapana, hela naipeleka ikawekeze kwenye vichwa vya Watanzania, ikawatoe kwenye swala la ujinga. Leo hii elimu ni bure. Sasa afanye nini Rais Magufuli? Yote tumeona haya yanafanyika kwa muda miaka mitatu. Lakini ndani ya miaka mitatu hakuna asiyejua sasa hivi mama ntilie, machinga, wafanya biashara ndogo ndogo wana thamani, wanaheshimika. Kabla ujio wa Rais Magufuli tulikuwa tunashuhudia mabomu wakifukuzwa kwa mabomu na mapolisi na marungu wakipigwa. Lakini leo hii Rais Magufuli tangu aingie madarakani ndani ya miaka mitatu amesema hawa ni wanyonge, hawa ndio walionichagua mimi, sitaki wagubuziwe. Kama mkurugenzi unataka kuhamisha, kama mkuu wa wilaya unataka kuhamisha, kutoa sehemu ambayo unaona kwamba haistahili wao kuwepo, basi watafutie sehemu iliyokuwa sahihi ambao watafanya biashara kama ilikuwa ya awali. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kipindiko utakuta mtu machinga anatolewa Kariakoo anaenda kujengewa Jangwani. Sasa unajiuliza Jangwani kuna wateja gani? Akafanya biashara gani? Akafanya biashara na chula pale. Sasa Rais Magufuli tangu aingie madarakani amesema hawa ni wanyonge, ninachotaka mimi kama wewe mkurugenzi unataka kuhamisha, kuwatoa sehemu wanafanya biashara ambao unahisi wewe sio sahihi, basi wapeleke sehemu ambao watafanya biashara kama awali. Na ndio maana utaona leo hii wamachinga wamekuwa huru katika nchi yao na wanafanya biashara pale sehemu ambao wanaona soko lilipo. Lakini yote haya ni kwa sababu ya Rais Magufuli. Lakini hakuna asiyejua Tanzania leo hii mkulima naye ana thamani. Mmeshuhudia juzi kilichotokea kwenye zao la korosho. Wakulima walikuwa wanadhulumiwa na wafanyabiashara wasiokuwa na nia njema na wakulima. Lakini tangu aingie Rais Magufuli amewafanya wakulima wao wanauza mazao yao kulingana na faida wanayotaka wao. Haya yote hapo awali kabla Rais Magufuli hajaingia madarakani yalikuwa hayafanyiki. Kwa ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, tunachoweza kusema kwamba yote yanayofanyika, yote yanayotokea, machungu yote yanayotokea, lazima tujue kwamba Rais Magufuli anajenga nchi. Rais Magufuli tangu aingie madarakani kashasema yeye anajenga nchi, na hakuna ujenzi usiokuwa na machungu. Nyinyi mashahidi, kama unapata kipato chako cha halali kabisa, aidha ni mshahara au kabiashara chako unachokafanya bila kuiba kokote, na ukaamua kujenga, nina uhakika kuna matumizi ambayo ya msingi utakuwa utayaacha. Kama kwenye familia yako ulikuwa unakula nyama labda kila siku, nina uhakika utapunguza kwa sababu unajenga nyumba. Kama ulikuwa unaishi maisha ya anasa, labda unakunywa bia au unafanyaje, utapunguza kwa sababu unajenga nchi, kwa sababu unajenga na nyumba. Sasa Rais Magufuli amesema anajenga nchi na nchi anayojenga ni ya kiuchumi. Sasa kama kuna machungu yote yanayotokea ni kwa sababu ya ujenzi anaofanya. Hakuna ujenzi usiokuwa na machungu, kuanzia yule anayetafuta ile hela ya kujenga, lakini hata yule fundi anayojenga atakebeba tofali linaweza kumporokonyoka akaanguka, likaanguka chini likamuumiza. Anabeba zege atatoka jasho, anafanya chochote ataumia, lakini mwisho wa siku nyumba itaisha. Yule aliyowekeza ile hela aliyoipata kwa njia halali ataishi katika nyumba yake, hatoishi maisha ya kupanga, hata familia yake itakuja kukuta mzazi ameweka kitu fulani. Sasa Rais Magufuli amesema anajenga nchi. Kwa hiyo Watanzania, kama kuna machungu yote yanatokea, kama kuna hali yote imebadilika, basi tujue kabisa ni kutokana na ujenzi unaofanya. Ili ujenge lazima ubane sehemu fulani ili kifanyike. Ndugu waandishi wa habari, ndani ya miaka mitatu amefanya mambo mengi sana. Kimsingi tumeelezea kwa kifupi. Tuna uhakika Watanzania wengi wanafuatilia na wanajua kinachoendelea. Lakini sisi kama jamii mpya ya Magufuli tunapenda kutoa rai zifuatazo. Rai ya kwanza, Rais Magufuli asivunjike moyo, asiumizwe na wale wote wanaomsakama, asiumizwe na wale wote wanamtukana, kwa sababu hii dunia inaonekana kabisa kwamba ndio ipo hivyo. Historia inaonyesha miaka ya nyuma kabisa wapo watu walishushwa na Mwenyezi Mungu katika kwenda kuzibadilisha jamii ambazo zilikuwa zinakengeuka, zinafanya maovu. Walishushwa watu kwenda kuzibadilisha zile jamii, na walikuwa wanabadilisha ile jamii kwa kufanya miujiza. Kama watu walikuwa wanabadilisha jamii kwa kufanya miujiza, na stili walipingwa, na stili walichukiwa, na wengine waliuawa kabisa. Sembuse Rais Magufuli anafanya kwa bila miujiza yoyote. Kwa mtu yoyote ambaye atafanya kitu kwa maslahi ya wanyonge, atafanya kitu kwa maslahi ya watu walio wengi. Kuna watu wachache ambao walikuwa na interest zao, walikuwa na wigo wao ambao kujinufaisha wao, ndio watakuwa wanaumizwa na ndio wao watakuwa wapinzani wa kwanza huo mtu ambaye anaamua kuleta mabadiliko. Kwa hiyo asikatishwe tamaa kwa wao wanafanya. Historia ndio itamlinda yeye na wanaonufaika na yeye ndio atamlinda yeye, aidha kuelekea kwa 2020 au kuelekea popote. Kwa hiyo asikate tamaa rai yetu, aendelee, akaze pale palipolegea, aongeze pale palipopunguka, ili mradi kwa sababu anajenga nchi. Lakini rai yetu ya pili, ndugu waandishi habari, kwa chama chake, tuna uhakika Rais Magufuli ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa haya anayofanya Rais Magufuli, tunatoa rai kwake yeye na chama chake. Anafanya mambo mengi sana. Chama cha Mapinduzi kitumie fursa hii. Chama cha Mapinduzi kwa miaka hii mitatu kilitakiwa kiwe na wanachama halali kabisa ambao wapo kwenye database zaidi ya milioni 15. Kwa sababu tuna Watanzania zaidi ya milioni 50. Haya anayofanya Magufuli ni mazuri na ananufaisha watu wa chini. Chama kijitengeneze hadi chini, kihakikishe kwamba kishibishwe wanachama. Rais Magufuli aendelee kuwa na wafuasi wengi, kisikae nyuma na kumwacha Rais Magufuli na serikali yake ifanye kazi tu. Chama kifanye kazi kuanzia matawi, kata, wilaya, kimsemee, kwa sababu rais anajenga.
Lakini tukisema kwamba abaki yeye kama yeye, mwisho wa siku yeye afya yake ni kuonekana kwamba anatekeleza ilani yake, lakini na pia chama kinaongeza wanachama. Ni msimu wa mavuno kwa Chama cha Mapinduzi, tunaomba watumie vizuri. Rai yetu ya tatu kwenye swala la elimu bure, ndugu waandishi wa habari, pamoja na yote anafanya Rais Magufuli, lakini lile elimu bure lina impact ya moja kwa moja kwa Tanzania maskini. Na ukiangalia, kwa sababu elimu ina pande kuu nne, ina sehemu ya serikali, ina sehemu ya mwalimu, ina sehemu ya mzazi na ina sehemu ya mwanafunzi. Sera ya elimu bure hadi sasa hivi inainufaisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inamnufaisha mzazi na inamnufaisha mwanafunzi. Kuna mtu mmoja ameachwa ambaye anaitekeleza, mtu huyu ni mwalimu. Rai yetu kwa Rais Magufuli, ili sera hii ifikie kama yeye anavyoitaka, tunaomba amwangalie kwanza mwalimu, kwa sababu mwalimu tunayemzungumzia hapa ni lazima waandishi wa habari na Tanzania wajue. Watu wanahisi mwalimu ni kufundisha ndo kazi yake, lakini mwalimu anafanya kazi zote za watumishi wengine wanazozifanya. Mwalimu kwanza anafundisha kama mwalimu, lakini mwalimu ni mzazi, anafanya kazi ya ulezi. Mwalimu anafanya kazi ya ushauri na saa kwa watoto na wazazi. Mwalimu ni nesi, mwalimu ni polisi, mwalimu ni askari, mwalimu ni daktari, lakini pia mwalimu ni mgambo. Kazi hizi zote mwalimu anazifanya kwa wakati mmoja. Ukiangalia hizi kazi zilivyokuwa, jinsi zilivyokuwa nyingi, lakini stili mwalimu hana posho yoyote ambayo anatokana labda kwenye umeme, hana posho ya makazi, hana posho yoyote. Akipokea mshahara tarehe 30 anasubiria tarehe 30 nyingine. Sasa kwa sababu Rais Magufuli tangu aingie ashajinasibu na watu tushamuelewa kwamba yeye anawatumikia wanyonge, na kwa sababu yeye ni mwajiri mkuu wa watumishi wa umma, hata kwenye watumishi wa umma wapo wanyonge, wanyonge wao ni walimu, kwa sababu hawana posho yote wanaopata katikati. Rais Magufuli ndani ya miaka mitatu na huko anapoelekea, tunaomba atafute kitu chochote ambacho kitarudisha morali ya hawa watu, kitarudisha morali ya walimu katika kuona kabisa kwamba kazi yao wanayofanya wananufaika nayo. Walimu nao wanastahili kupata posho za umeme, wanastahili kupata posho za maji, wanastahili kupata allowance za nyumba kama walivyokuwa watumishi wengine. Kwa hiyo tunaomba waangalie, kwa sababu ni miongoni mwa wanyonge wanaowapigania ambao wapo katika utumishi wako wa umma, wapo ambao wewe ndio mwajiri wao mkuu. Lakini rai yetu ya nne, tunaomba viongozi wa serikali na wasio wa kiserikali waliopo katika ngazi za mikoa, ngazi za halmashauri, ngazi za kata na ikiwezekana hadi kwenye mitaa, waendane na falsafa za Rais Magufuli, waendane na miongozo ya Rais Magufuli, wamsaidie. Sio kila kitu kitegemeo kutoka kwake, vipo vitu vya kumsaidia. Kwa mfano, ndugu waandishi wa habari, ili swala la ajira kwa vijana ambalo linaonekana linapigiwa kelele sana, kama watu ngazi za halmashauri kuanzia wakuu wa wilaya, wakurugenzi, mamea wakajipanga ili wana uwezo wa kumsaidia Rais Magufuli. Kwenye halmashauri kuna sheria ya 10% ya mapato yanayopatikana ndani ya halmashauri husika yanarudi kwa wananchi. Kwa mfano mimi nikichukulia kwenye halmashauri yetu ya Temeke tuna kata 23. Ukitaka kurudisha 10% ya mapato ya halmashauri ya Matemeke utakuja kuona kila kata yanufaika zaidi ya milioni 15 kila mwaka, zaidi ya milioni 15 hadi 20. Sasa kama hii hela inasimamiwa vizuri na halmashauri zote, utakuja kuona wahusika wakihamasisha vijana wasomi na wasiokuwa wasomi wajiorganize hawa vijana wawe katika magrupu, wapeleke ile hela kihalali, ifike moja kwa moja, isiwe na vikwazo vikwazo, isiwe na upigaji upigaji. Tutakuja kuona hapa vijana wanapewa misingi, vijana watakuwa wanasaidiwa na watakuwa na uwezo wa kuendesha biashara zao, ili swala la ajira ambalo linazungumziwa linaonekana ni kero, watakuwa wanalipunguza hao bila yeye kumtegemea rais. Lakini na yetu ya mwisho ambayo ndio itakuwa kipengele cha mwisho ni kuhusiana na swala la elimu tena generally. Mwanzo tulizungumzia elimu, tulimwangalia mwalimu, lakini sasa hivi tunazungumzia elimu ya Tanzania na uzalishaji wake huko tunapoelekea. Mheshimiwa Rais na taasisi zako zote, tunaomba uliangalie swala la elimu, hasa elimu ya msingi.
Narudia tena, hasa elimu ya msingi, kwa sababu imeitwa elimu ya msingi, inajenga nyumba yote ni msingi. Sasa kumetokea watu ambao sio waaminifu, huu msingi wanaobomoa. Watoto wetu wanaonyeshwa majibu. Mfano, mtakuja kuona NECTA mwaka huu wamevumbua hivyo vitu, lakini hivi vitu vilikuwa vinafanyika tangu miaka nyuma. Unakuta mtoto amefaulu darasa la 7 anaenda sekondari hajui kusoma wala kuandika, lakini alionyeshwa majibu. Kuna watu wanahujumu msingi, hii elimu ya msingi inahujumiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aangalie vizuri. Lakini katika elimu ya msingi pia kitu kingine tunachotaka hapa Mheshimiwa Rais akiangalie, hivi mkuu wa shule au afisa elimu wa sehemu husika wanawezaje kumpitisha mtoto kutoka darasa 4 kwenda la 5 hajui kusoma na kuandika? Swala la KK 3, kusoma, kuandika na kuhesabu, lizingatiwe. Sisi tunaamini jamii mpya, mtoto ambaye aliweza kusoma, kuandika na kuhesabu wa darasa la 4 au la kwanza hadi la 4 akavuka darasa la 5 anajua hizo KK 3, tuna uhakika huyu mtoto kwanza darasa la 7 atafaulu kihalali na ataenda sekondari kihalali. Tuna uhakika hawezi kufeli. Hatuwezi kuona hizi zero zinazotokea katika kidato cha 4. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais na taasisi zake zilizopo, tunaomba aliangalie swala la elimu, hasa kwenye msingi. Kule ndo elimu inapouliwa. Kuna watu wanaihujumu. Unapomwonyesha mtoto matokeo, unapomwonyesha mtoto majibu kwenye msingi, maanake unabomoa msingi wa nchi. Matokeo yake waliokuwepo kwenye private sector ndo wanatoka akiwa fresh, au waliokuwepo kwenye sehemu ya umma na serikali ambayo inawekeza hela nyingi, wanatoka watoto wajui kusoma na kuandika. Kwa ndani ya miaka 3 na kuelekea, tunaomba hivi vitu avipe kipaumbele sana.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.